Sio matokeo mabaya sana na sio matokeo mazuri sana ya kujivunia. Ukiangalia aina ya mchezo ambao tumecheza, tulikuwa na nafasi kubwa kupata ushindi. Nadhani tangu tumeanza msimu huu wa mashindano kwa zaidi ya mechi 15 ambazo tumecheza, hii ndio mechi ambayo tumecheza kwa kiwango cha hali ya juu sana. Tumecheza kwa ubora wa hali ya juu sana. Tulikuwa na 100% performance. Moja kati ya kiu kubwa ya mashabiki wa Simba ni kwamba timu yetu haichezi vizuri, na ndo hapo kasikia hii sio timu, hii sio Simba yetu. Na ilikuwa ikitokea pengine kipindi cha kwanza tunacheza vizuri, kipindi cha pili tunapoteana. Lakini dhidi ya Jwaneng Galaxy tumeshuhudia Simba ikicheza outstanding performance, kiwango cha hali ya juu kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho. Timu inatia matumaini kuona kwamba kuna improvement kubwa ndani ya timu yetu, hasa baada ya ujio wa mwalimu Benchikha. Kitu pekee ambacho kinatunyima tabasamu ni kushindwa kupata matokeo mbele ya Jwaneng, lakini kwenye upande wa kiwango, kwenye upande wa ubora na performance tulikuwa bora sana. Makosa madogo madogo hasa kwenye eneo la ushambuliaji ndilo ambalo limetuathiri kushindwa kupata matokeo. Yote kwa yote, hili limemalizika. Sasa akili yetu inaelekea katika mechi zinazokuja.